Mimi nilipigwa kiuchumi nikawa zero kabisa.
Ndio.
Baada ya kufuatilia operation Komboa Familia na makongamano nikiwa nyumbani, nikapanda matikiti yangu mwezi wa 11.
Ukapanda
Matikiti yangu mwezi wa 11.
baada ya kufuatilia maombi.
Ndio.
Aha.
Nikavuna mwaka huu, nimepata hela, nimenunua na mbuzi.
Umenunua mbuzi.
Ndio.
Hayo ni matikiti ulipanda.
Ndio.
Kabla ya hapo, kabla hujaanza kufuatilia maombi, uliwahi kufuatilia kupanda?
Ya, sijawahi kulima kabisa, ila nilikuwa nasikiliza maombezi yako, mafundisho yako, nasema ideas mpya zinazaliwa, nikasema ngoja nitafute hela kidogo nikanunue mbegu ya bei ya chini, nikanunua.
Ukanunua ukaanza kupanda.
Nikalima hayo nikapata, nikauza, nikapata.
Umeuza. Umenunua nini?
Yaani nikanunua mbegu ya bei rahisi ambayo inategemeana na kipato changu, nikapata, nikapanda,
Ukavuna vizuri.
nikavuna vizuri, nimepata hela, nimenunua na mbuzi na hela ninazo nyingine.
Na hela umeacha. Kwa hiyo umeanzisha ufugaji wa mbuzi hizo.
Hizo yani nimenunua, baada ya miezi mitatu minne mbele nauza tena nanunua nyingine.
Pigia Yesu makofi mazuri. Biashara ya mbuzi. Kwa hiyo umeanzia tu kusikiliza mafundisho.
Mafundisho yako tu.
Mungu akubariki. Njoo hapa.
Ushuhuda wa pili.
Ndio.
Pia familia zilikuwa zinaumwa, mvua ikinyesha tu familia yote inaumwa, hamlimi. Sasa hivi familia haziumwi, tuko vizuri. Ushuhuda wa tatu, nilikuwa mlevi wa pombe.
Ndio. Mlevi kabisa.
Nilikuwa mlevi toka nina miaka 18.
Ukiwa na miaka 18 mpaka sasa una miaka mingapi?
Ndio. Sasa hivi na miaka 30, maana nilizaliwa kama 93 hivi.
Ndio.
Lakini nilipitia operation Komboa Familia, nimeacha pombe.
Umeacha pombe?
Nimeacha pombe pia nilikuwa na jini mahaba, nimefuatilia operation pia ametoka.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa. Nani mtenda miujiza? Simama hapa. Yesu anakomboa maisha ya watu.
Jesus is redeeming people's lives.
Inua mkono wako juu. Atukuzwe Mungu aliyekuponya.
Glory to God who healed you.
Anasumbuliwa na macho.
Mama yako, naachilia uponyaji kwa mama yako in Jesus name.
Anasema na mtoto wa jicho.
Na kuongeza kibiashara, utaongezeka sana na kuzidishwa. Nuru yako ikang'aa in Jesus name. Amen.